Spika Muturi akiingia katika orodha ya wanaomezea mate wadhifa wa urais kutoka Mlima Kenya, sasa amesema anajiandaa kuzungumza na wananchi wote na kuuza sera, azma yake ikiwa ni kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Leaders have tried to come here, but we feel very honored that you have allowed us tuje hapa leo na tuongee na nyinyi mashinani kabisa kama wana DP.
Akizungumza katika kaunti ya Nyeri ambako ndio kitovu cha chama cha DP, Muturi aidha amesema katu hatalegeza kamba ila atawania urais mwaka ujao. Usemi huu unajia wakati ambao kumekuwepo na semi kuwa ni zamu ya kaunti zingine kupata uongozi wa urais.
Find a way forward about how we are going to move the presidential race, not just within the Mount Kenya region, but all over the country. I mean, you may have noticed that I've been in other parts of the country as well, selling my bid. And for the time being, the idea is let's meet at the wire.
Usajili wa wapiga kura unapoendelea humu nchini, inaaminika Wakenya kutoka sehemu za Mlima Kenya hawajajitokeza ipasavyo ili kuwafikia malengo ya tume ya IEBC. Muturi akiwahimiza Wakenya na vijana wa eneo hilo kujiandikisha, kwani inaaminika kufikia sasa inakisiwa asilimia 20 ya Wakenya ndio wamejitokeza kusajiliwa kama wapiga kura.
Trend, not just within Mount Kenya, but I think nationally, it calls to question, are people so dissatisfied with the electoral processes in the country that they feel desolate and therefore not seeing any chances of making change? We must ask ourselves these questions. It's not just about Mount Kenya, it's everybody in the country who should be concerned with this. I believe certain decisions will have to be taken, both at the IEBC level and even at the national government level, to determine what it is that we need to do to ensure that more of the qualified unregistered voters do enroll as voters.
Hatimaye suala la gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kugura chama cha Jubilee, Muturi amesisitiza Wakenya ndio wataamua watakayemchagua mwakani. Zablon Macharia, Undugu TV.